Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile update zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Pia cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe channel hii, taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Kiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii, hususan maswala ya usajili, utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Hivyo na kuomba gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. E bana, leo bana namleta kwenu Neo Maema. Huyu ni mshambuliaji namba 10 mpya ambaye atazamiwa kutambulishwa muda wowote kuanzia sasa ndani ya klabu ya Simba, na huyu ndiye mchezaji ambaye atakuja kulipwa pesa ndefu ama mshahara mkubwa kuliko wachezaji wote wa ligi kuu ya NBC. Yes, Maema atalipwa milioni 54.3 ndani ya klabu ya Simba kama mshahara wa mwisho wa mwezi. Hivyo ni miongoni mwa wachezaji ambao watalipwa pesa ndefu katika ligi yetu ya Tanzania. Yes, Neo Maema ni mshambuliaji namba 10 ambaye ametoka kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns kwa mkopo. Yes, kwa mkopo wa mwaka mmoja ambaye anakuja kucheza kunako klabu ya Simba, na utambulisho wake utakuwa utambulisho wa aina yake pekee kutokana na ubora na hadhi ya mchezaji mwenyewe. Hii ndio piwa namba 10 ambayo Simba umeipata kutoka Mamelodi Sundowns, moja kati ya washambuliaji bora ambao wanaweza kufunga, wanaweza kutengeneza nafasi, wanaweza kutoka eneo moja mpaka jingine na mpira, wana jicho la pasi za mwisho. Ni moja kati ya wachezaji ambao wanatumia muda mrefu sana kuzurura na kuweza kuiconnect timu kuanzia eneo la chini mpaka eneo la mwisho la ushambuliaji. Neo Maema ni moja kati ya washambuliaji wa kisasa ambao watakuja kuongeza ubora mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba. Simba hapa niseme wamelamba dume licha ya pesa ndefu ambayo ataivuna ndani ya klabu ya Simba. Basi Simba hapa watakuwa wamelamba dume. Ni kazi kwa kocha Fadlu Davids namna gani ya kumtumia Neo Maema ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maema ni raia wa Afrika Kusini na akona kipiga kunako klabu ya Mamelodi Sundowns na anaondoka kwa mkopo kuelekea Simba ama mitaa Msimbazi kwa mkataba wa mwaka mmoja, yani kwa mkopo wa mwaka mmoja. Endapo Simba wataweza kumsajili moja kwa moja, basi ni jambo ambalo litasalia kwa uongozi wa Simba na uongozi wa Mamelodi Sundowns ambao wanamiliki Maema. Hii ndio namba 10 piwa, yes, ambaye atakuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya klabu ya Simba. Kama hujasubscribe channel hii bana, utakuwa umepitwa na taarifa nyingi sana, hususani maswala ya usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Neo Maema, mshambuliaji mpya namba 10 ndani ya klabu ya Simba, raia wa Afrika Kusini, ambaye ndiye atakuwa analipwa pesa ndefu kuliko wachezaji wowote ndani ya ligi kuu ya NBC kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Maema atavuta mshahara wa milioni 54.3 mwisho wa mwezi. Hiyo ni pesa ndefu sana kwa wachezaji wote wa ligi kuu, hivyo yeye ndio ataongoza kwa kulipwa pesa ndefu ndani ya ligi kuu ya NBC na itakuwa ni historia kubwa ndani ya klabu ya Simba. Hizo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Na taarifa hii ya Maema ama Neo Maema, mshambuliaji mpya wa Simba namba 10 kutoka Mamelodi Sundowns, taarifa hii pia itakujia hapa.
katika chaneli yako ya habari za michezo na burudani. Na kama nilivyokuambia hapo awali, huyu ndiye mshambuliaji namba 10 mpya ndani ya klabu ya Simba, na ni mchezaji pekee ambaye atakuja kuchukua mkwanja mrefu katika mshahara mkubwa milioni 54.3 mwisho wa mwezi. Hivyo ni mchezaji ambaye atakuja kuvunja rekodi ya pesa ndefu ndani ya klabu ya Simba na kwa upande wa ligi kuu ya NBC kwa ujumla. Kwa taarifa nyingine za usajili ambao unaendelea kwa sasa kwa upande wa Simba na Yanga, usisahau tu kugusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, ili usipitwe na taarifa zetu. Simba wamemsajili nani na utaenda kumtambulisha nani? Gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Kwa upande wa Yanga nao pia wanaendelea kushusha vyuma, na taarifa nilizonazo ni kwamba wataenda kushusha majembe mengine mawili wa kigeni. Wachezaji gani hao? Cha kufanya gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe channel hii, basi kila taarifa ya usajili ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa ya Neo Maema. Huyu ni mshambuliaji mpya wa Simba namba 10 ambaye atakuja kuleta mapinduzi makubwa ndani ya klabu ya Simba kutokana na uwezo wake mkubwa ambao tunaufahamu mpaka sasa. Ni mchezaji ambaye anapenda kukaa na mpira, anapenda kutembea kutoka eneo moja mpaka jingine. Ni mchezaji ambaye anaweza kupiga pasi za mwisho na ni mchezaji ambaye anaweza kushambulia mwenye kasi na anaweza kufunga pia. Hivyo Simba kwa Maema hapa wamelamba dume, na ni mchezaji ambaye atakuja kudrive kitu kikubwa sana ndani ya kikosi cha Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids. Maema ni raia wa Afrika Kusini, hivyo anakuja kuungana na Fadlu Davids naye pia kutoka Afrika Kusini. Hivyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni watakuwa tegemezi sana ndani ya kikosi cha Simba endapo tu kocha Fadlu Davids atamtumia vizuri Maema. Hivyo hii ndo namba 10 piwa, na ana uzoefu mkubwa sana katika michuano ya kimataifa akiwa na Mamelodi Sundowns. Huu ndo usajili ambao utakuja kutikisa na ni usajili ambao utakuja kulipwa pesa ndefu. Maema atachukua kitita cha milioni 54 mshahara wa mwisho wa mwezi. Itakuwa ni mshahara ambao hakuna klabu yoyote ambayo inaweza ama ina mchezaji ambaye itamlipa mshahara wa shilingi milioni 54. Huyu ndiye atakuwa mchezaji ghali sana kunako ligi ya Tanzania ama ligi kuu ya NBC kuelekea msimu ujao. Ni hayo tu mtu wangu, usisahau kusubscribe channel hii ili kila taarifa ya usajili ambayo tutadondosha humu ndani basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe mtu wangu, taarifa zote za usajili utazipata hapa.